Mtazamaji, aliyeko mbele ya hii kamera ni rais wa shirikisho la filamu nchini, ambaye hizi swala za maigizaji wote unaona wako chini ya huyu jamaa, na siku ya leo kwenye hichi kikao ni mmoja wa watu ambaye amewakilisha wanafilamu wote kwenye masuala mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa ndani. Kiongozi, heshima yako.
Safi bwana mzima za Millard Ayo.
Nzuri kabisa, asante sana.
Mnafanya kazi vizuri sana, hongereni.
Kwenye moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa ndani kwenu, upande wa filamu nirudi, ni changamoto ya masuala ya bima kama sijakosea.
Yes, bima ni changamoto kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya gharama za bima.
Okay.
Mwanzoni tulikuwa tunalipa shilingi 76,800, lakini sasa hivi kuna gharama ya 192,000 kwa wilaya, kuna 300,000, kuna package 500,000 mpaka milioni 1.5.
Hizo ni kwa wasanii tu ama kwa mtu?
Yaani ndio hizo zote kwa wasanii hizo. Sasa sisi tunalalamika kwa sababu tunaona kwamba gharama hizo ziko juu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie kwa jicho la huruma kuona kwamba sisi kama wasanii tunawezaje kusaidiwa ili kuweza kupata bima kwa gharama nafuu, kwa sababu msingi ama nguvu kazi ya nchi ya kwanza ni afya za wananchi. Sasa na sisi ni sehemu ya wananchi vile vile, lakini pia ni watu ambao pia tuna mchango mkubwa katika nchi hii. Kwa hiyo tujaribu kuzungumza hivyo kwa sababu uwezo wa kuafodi gharama za 1.5, 500,000, 600,000 ni mdogo sana. Lakini kwa ile 76,800 ilikuwa kila mtu alikuwa na uwezo, na ndio maana wasanii wengi walikuwa na bima za afya.
Sawa, nimezungumza na baadhi ya waigizaji wawili watatu, wakashangazwa, wakasema kuleta malalamiko ya bima hasa kwa viongozi wakubwa kama hao, wakati mngeweza kulalamika kuhusiana labda na kutengenezewa njia sahihi za nyinyi kuweza kupata fedha, ambapo bima ni swala la mtu mmoja mmoja, angeweza hata yeye mwenyewe kulikava. Hilo vipi mkujadili nao?
Sasa risala yetu imezungumzia mfuko, kuwepo kuanzishwa kwa mfuko ndio matokeo ambayo umeona sasa kwamba tumepata mfuko na leo tumeanza na mchango wa milioni 140. Sasa hilo la mfuko alikuja bahati mbaya, ni kwamba limezungumzwa kwenye risala yetu. Lakini mambo mengine ambayo ya msingi tunayopigania na tukiwa tukiyapigania kwa muda mrefu, tumepigania sera. Risala imeeleza kuhusiana na sera, sheria nzuri imezungumza, kanuni zimezungumza, tozo imezungumza, mazingira mazuri kwa wawekezaji imezungumza. Sasa walikuwa wanataka waseme kitu gani ambacho zaidi ya hicho?
Sawa, hapa Boko umesema moja ya nani yenu ambao umezungumza ndo limezasha mfuko.
Yes. Yes.
Mfuko umechangishwa haraka haraka zaidi ya milioni 140.
Nine, ndio.
Kwenu kuna changamoto ambazo unaona haraka haraka zitatatuliwa na mfuko zaidi?
Ya, kwa sababu maelekezo ya waziri mkuu mara mwisho wakati namsindikiza akilipa maelekezo nini kifanyike, ametoa maelekezo kwamba marais wa shirikisho wakutane na waziri ili serikali ama wizara itusaidie namna gani tutakaweza kuendesha ule mfuko kwa pamoja, kwa sababu ule mfuko lazima tuwe na utaratibu, sio tu kama kila mtu akijisikia kwenda kuchukua hela anachukua tu.
Umeshajua nyinyi Bongo Movie, watu wa filamu mnachukua shilingi kiasi gani?
Hatuwezi kusema shilingi ngapi. Kwanza tunatakiwa kwanza ule mfuko tuuzalishe. Kwanza tuuzalishe. Tukishazalisha sasa ndio tuwe na uhalali ama haki ama yes haki ya kusema kwamba bwana, kama unavyoona kwenye vikoba huwezi kupata mkopo kama wewe sio mchangiaji. Iko hivyo. Kwa hiyo mfuko sio kwamba uko pale kwa ajili ya kutoa hela tu. Uko pale kwa ajili ya sisi tuchangie ili uweze kuwa na fedha. Kwa hiyo serikali ilichokifanya imetuanzishia mfuko, sisi tunatakiwa tuujazie ule mfuko sasa ili mwisho wa siku tuweze kusaidiana sisi kwa sisi katika mitaji na kufanya kazi zetu zenye ubora zaidi kwa mitaji mikubwa kadri itakavyoweza, lakini kwa lengo la kuzalisha, lakini pia iweze kutusaidia sisi kama sisi.
Sawa, juzi nilikuwa nasikia kuhusiana na hizi kiki kiki na nini ulizungumza kuhusiana na ya EBITOKE. Unavyoona mambo kwenye sanaa haswa inayokuhusu wewe kama rais, unazungumzaje? Wengine wanadai anaua filamu, wengine wanadai anachochea, anasaidia kwa sababu yanafanyika worldwide, hata mastaa makubwa wamekuwa wakifanya kiki kwenye filamu ili kuboost msanii yeye kama yeye. Kwako kama rais,
Yaani kiki lazima, kiki sikatai kiki, lakini ziwe kiki ambazo zimeenda shule. Yaani ni kama ni marketing strategy. Kwa hiyo lazima tuangalie katika marketing strategy ni mbinu gani ama ni mkakati gani tunaofanya ambao mwisho wa siku unaweza ukaleta tija. Kuna vitu ambavyo ukivifanya unaweza kuona kwamba wewe uko sawa, lakini kwa jamii nyingine unakushusha hadhi ama inakuondoa au inaona kabisa kwamba tasnia ina watu ambao labda uwezo wa kufikiri ni mdogo sana, lakini sio hivyo. Tasnia ina watu ambao wana uwezo wa kufikiri, wanaweza wakakaa wakapanga, wakaona jinsi gani ya kufanya na mambo yakaenda bila matatizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kiki hazikatazwi, zipo hata Ulaya huko kiki zina, lakini unaona kiki za wenzetu ziko katika mpango, ukiangalia unaona mwenyewe kabisa kwamba hawa watu wana mkakati wa kutengeneza hela, lakini ni kiki ambazo haziwezi kuathiri kama jamii. Lakini vitu vingine vinavyofanyika unaona kabisa kwa upande mwingine wala huwezi kufundisha jamii sana sana, unaibomoa tu jamii.
Lile la EBITOKE mmekuwa na maamuzi gani?
Lile bado liko kwenye mchakato.
Kwa sababu mimi ni kiongozi mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu, kwa sababu kuna vyama viko chini. Kwa hiyo nadhani mchakato, kwa sababu yule ni mwigizaji, kuna chama cha waigizaji, wao watajua taratibu gani zitafanyika. Kuja mpaka huku kwangu maana yake ni level ya juu sana. Kwa hiyo lazima ianzie level ya chini.
Sawa, mimi nikushukuru rais.
Asante sana.